Umoja wetu,
Nguvu yetu,
Silaha yetu.
Pamoja kwa umoja,
bila ubaguzi.
Bila ukabila.
Tuungane tuijenge nchi yetu.
Ya ndiyo, jina langu naitwa Mireille Mitamba Akiombo Nyamangioku. Niko hapa, niko katika mji wa Bubembe. Nimepatikana hapa sababu nimelia. Ninaona hali ya barabara, nasikia moyo unaumiza, una uchungu. Ndio maana nimesema niseme neno moja. Nimeumia sana sababu nimetoka Bukavu mpaka hapa. Hapa zaidi nimesikia moyo unaniuma sana. Naona jinsi watu wanapopita hapa hata na mahali pengine gisi wanateseka. Maanake watu wanaanza ishi kama vile sijui niseme nini, siwezi hata nikafananisha na hali ambayo watu wanaishi katika hapa huku kwetu, na zaidi wanapopita hapa, hapana. Ni Mungu tu. Kwa kweli mara sielewi, binapita akili namna gani sisi ambao tuko na viongozi, tuko na badepite, tuko na banasema banatutetea, lakini watu waishi namna hii, wakwe na barabara kama hii, habieleweki. Mimi binafsi antuka niko mwinjilisti, kama sikuisema mbele nitakunja magoti, nitasema mbinguni, lakini nao tuongoza wakwe hata na roho ya kibinadamu, roho ya huruma, bafanye kazi yabo. Badepite bafanye kazi yabo, banatetea batu bafanye kazi yabo, bandugu bafanye kazi yabo, bafanye hata tuseme hata kidogo yenye ya wanadamu kuishi, sababu c'est pas possible. Ujumbe wangu kama vile nimesema mbele, tujivike roho ya huruma, roho ya upendo, na kujitia nafasi ya watu, kujitia nafasi ya wengine, tusaidiane, tuteteye taifa kama vile iwezekanavyo, kama vile ipasavyo. Antuka tujenge barabara, tujenge kwetu. Hiyo ni ujumbe nilio nayo, na zaidi kupiganisha umaskini yenye tuko tunasikia watu fulani wanasema. Nilimsikia Professor Dr. Nyamangioku anaisema kutetea, kupiganisha umaskini na kutetea raia ni ya muhimu sana. Tunawezaje kupiganisha umaskini? Kwanza vitu viko vingi sana. Kwanza sisi wenyewe kupenda kwanza kwetu, kupenda kiroho, hapana kwa midomo, kupenda kwetu. Na ukipenda utafanya kila kitu kizuri, utatumika kazi kwa mikono, utafanya mambo mengi, utapendana, mtapendana ninyi kwa ninyi, mtaondoa vitu vibaya ambavyo vinaweza vikawazuru. Antuka na zaidi kuomba, kuomba kwa kweli, hapana vya unafiki. Ya, nashukuru sana, Mungu awabariki sana tena sana.
Soyez les bienvenus.
Hello,
Bonjour, Mwabio e Vini,
Mbote.
Musingo.
Muvyusire.
Kwa habari,
Matukio,
burudani,
elimu Usikose
na tamaduni.
kufuatilia
kila siku
Esi Company TV.
Chaguo la wengi.
Ibolingo.